Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki ili nao waweze kujifunza. Ramadhani Mubarak. Leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika tambi za nazi zenye zabibu kwa njia rahisi sana ukiwa nyumbani, hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani. Pendelea kubadilisha aina tofauti za vyakula ili ufurahie siku yako. Mahitaji ambayo unatakiwa uwe nayo, nimetumia sukari mili 125, zabibu kavu kiasi, tui la nazi kiasi, iliki kijiko kimoja cha chai, maji nimekadiria kiasi, pamoja na tambi ama spaghetti zozote ambazo uko nazo. Katika sufuria ambayo iko jikoni nimepata moto, nimeweka maji kiasi, kisha nitayaacha mpaka yachemke kwa kuyafunika kama hivyo ambavyo yanaonekana. Nitatoa mfuniko, kisha nitaweka tambi zangu, nitazikoroga kidogo, halafu nitazifunika tena ili zipate kuiva vizuri, na tambi zangu zitaonekana kama hivyo. Nitazichanganya kiasi kidogo tu, zimeiva, na nitaonyesha kwamba nikikata tambi moja itakatika kwa urahisi sana, tofauti na tambi ambayo inakuwa haijaiva. Nitaweka chujio, nitachuja tambi zangu, zitaonekana kama hivyo. Halafu nitachukua sufuria tena, nitaweka tui la nazi, nitafuatia kuweka sukari pamoja na iliki. Nitachanganya ili vitu vyangu viive, vikorogeke na kuiva kwa pamoja. Kisha nitaacha kiasi cha muda kama dakika 2 ili nihakikishe kwamba mchanganyiko wangu uko sawa sawia kama hivyo unavyoonekana, unavutia, inaelekea kukauka kauka. Kwa hiyo nitachukua zabibu, nitaweka, halafu nitachanganya. Hapo nitachukua tambi zangu ambazo tayari nimeshazichemsha, nitaziweka ndani ya sufuria ambayo ina sukari na zabibu na tui la nazi, halafu nitachanganya changanya kiasi kama hivyo ambavyo naonyesha hapo katika video inayopita mbele yako. Hakikisha kwamba unachanganya vizuri tambi zote zikolee sukari, na hicho kitendo nimetumia dakika 5 katika kuivisha hiyo tambi pamoja na hilo tui la nazi. Niko makini sana, nimehakikisha kwamba tambi zote zimeenea sukari na tui lote limekolea vizuri. Nitafunika na kuacha ichemke ama iive mpaka iwe kavu. Nitatoa mfuniko, kisha nitakoroga kidogo. Tambi yangu inaonekana ni nzuri sana, imeiva vizuri sana kama hivyo ambavyo mnaona. Hakuna tambi ambayo imegandana gandana, hakuna. Kwa hiyo nitachukua tena tui langu zito la nazi, mimi nimetumia nazi ya mkebe, nitaweka, halafu nitachanganya tena mpaka ichanganyike vizuri na iwe kavu. Hapo pia katika moto usiweke moto mkubwa sana, kwa sababu itapelekea tambi zako kuungua. Kwa yani hutopata ile harufu halisi ya iliki, ila utapata tambi ambayo inanukia kuungua. Na kama hauna iliki, tumia vanila.
Ni nzuri, na pia sio lazima kutumia zabibu. Kama huwezi kupata zabibu kavu, pika tu tambi tu ya nazi kawaida tu bila zabibu, pia ni nzuri. Nitaacha kwa muda dakika 2-3 na tambi zangu zitakuwa ziko tayari. Nitazisevu katika sahani, alafu nitaweka mezani kwa ajili ya kupata mlo. Tambi hizi ni nzuri sana kwa kunywea na chai ya rangi ama ya maziwa. Unaweza pia ukanywea na juice ama smooth, ni vile mwenyewe tu na unavyopenda. Kama umekosa vyote, unaweza pia ukanywea tu na maji, pia ni sawa. Mpaka siku nyingine, na tumaini mtafurahia hii recipe na mtaijaribu kwa matokeo mazuri zaidi. Fuatisha vipimo ambavyo nimeviweka ili upate kuenjoy. Tambi zangu zinaonekana kama hivyo. Mpaka wakati mwingine tena, bye. Nashukuruni sana kwa kuangalia video yangu. Nawapenda sana mnavyoni support. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Nawapenda, bye.